Wapendwa watazamaji wetu wa chaneli yetu hii ya Sauti ya Uzima, leo ni siku nyingine tena ambayo Bwana Yesu Kristo ametujalia neema na rehema na kibali kingine cha kukutana tena na kupokea tena kile kitu ambacho Mungu amekiandaa kwa ajili yetu. Hii ni Sauti ya Uzima ambayo inakutangazia moja kwa moja katika chuo cha Lake Tanganyika Christian College. Mimi ninayezungumza hapa ninaitwa Kelvin Kimambo, lakini pia niko na wenzangu hapa mahali studio, lakini pia tunaye mgeni maalum ambaye atazungumza nasi leo kupitia mada ambayo iko mbele yetu siku ya leo. Na mada ambayo tuko nayo siku ya leo ni mada ambayo inahusiana na Pasaka. Mgeni wetu atatueleza nini maana ya Pasaka, atatuambia chanzo chake na mpaka leo kwa ajili gani tunaiadhimisha Pasaka. Na kuomba wewe ambao unaendelea kutazama chaneli hii usiondoke, bali uendelee kusikiliza na kujua kitu gani ambacho Mungu amekikusudia kwa ajili ya Pasaka. Hivyo kabla ya kumtambulisha mgeni wetu, tunaye mwalimu wetu, rafiki yetu kipenzi, Mwalimu Lodi Mgina atatusalimu, lakini pia atasema neno na pia atamkaribisha mgeni. Karibu sana mwalimu, na Mungu akubariki.
Amen. Nashukuru Mungu kwa sababu ya neema na kibali hiki, kama jinsi ambavyo huwa najitambulisha na leo nitajitambulisha vile tu. Mimi naitwa mwalimu wa neno la Mungu Lord Mgina. Ni kualike kwenye mada yetu ya siku ya leo. Kaa pamoja nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Karibu sana. Na tuko na mgeni ametutembelea hapa, pia naye atapata nafasi ya kujitambulisha kabla hatujaanza rasmi kuzungumzia mada ambayo iko mbele yetu. Karibu sana mgeni wetu.
Asante. Asante sana kupata nafasi ya kuja kwenye studio hii. Mimi naitwa Mwalimu Faliala Mchungamali Isaac, wengi wananiita Mufa. Ni mwalimu wa chuo cha Biblia hapa Ltcc, pia ni mchungaji wa kanisa la Pefa pale Gungu. Asante sana, karibu na Mungu awabariki.
Amen.
Amen, amen. Ya, mpendwa mtazamaji, kama vile umekwisha kumsikia mgeni wetu kwamba ni mchungaji Faliala ama kwa jina rahisi sana Mwalimu Mufa. Leo tuko naye hapa na atatueleza kuhusiana na mada yetu ambayo iko inasema Pasaka. Baba mchungaji, karibu sana. Karibu sana.
Asante, asante sana.
Na kwa kuanza tu, hemu tueleze nini maana ya Pasaka na upana zaidi kuhusiana na Pasaka. Karibu sana.
Asante sana, Mungu awabariki.
Amina.
Tunapoongelea Pasaka ni mojawapo wa zile sikukuu saba ambazo Wayahudi walikuwa wanaadhimisha. Na Pasaka ilikuwa mojawapo kubwa sana na ambayo Wayahudi waliheshimu. Na utaona katika Biblia, katika Agano la Kale tu yenyewe neno Pasaka limeandikwa mara 50. Lakini katika Agano Jipya limeandikwa mara 27. Hiyo inaonyesha ukubwa wa Pasaka. Lakini kulingana na Kiebrania, Pasaka ina maneno mawili. Inatafsiriwa katika maneno mawili. Neno la kwanza inaitwa pesa. Sio pesa hela, lakini ndio lugha yao wameandika hivyo. Pesa katika Kiingereza ndio inaita Passover, maana yake kupita juu.
Okay.
Wakati ule ambapo Mungu alisema atatuma malaika wa mauti apite juu aone mlango wote ambao umewekwa alama ya damu na ule ambao hujawekwa alama ya damu. Kwa hiyo ndio pesa, maana yake Passover, kupita juu.
Juu. Okay.
Lakini tafsiri ya pili ya Kiebrania vile vile inaitwa Zaman Haratenao. Hiyo ilikuwaje? Ilikuwa kwa ajili ya wana wa Israeli wakikumbuka ukombozi wao, vile ambavyo walikuwa utumwa kule Misri na jinsi Mungu aliwatoa kule Misri. Kwa hiyo Pasaka ina tafsiri mbili, kupita juu na vile vile ni maadhimisho ya kuonyesha vile Bwana alivyowakomboa Waisraeli kutoka Misri.
Amen.
Amen.
Asante.
Amen.
Amen. Mpendwa mtazamaji, kama vile umekwisha kumsikia mchungaji Faliala anatueleza, kumbe Pasaka maana yake ni pesa, yani Passover, vile ambavyo wana wa Israeli ilivyotokea wakati ule kwa kipindi cha Farao, Mungu alipotaka kuwakomboa watu wake. Lakini pia umetueleza kwamba mchungaji kwamba ni miongoni mwa kalenda za Wayahudi. Hebu tueleze ikoje katika hizi kalenda za Wayahudi?
Ndiyo, asante sana. Wayahudi walikuwa na aina mbili za kalenda.
Okay.
Walikuwa na kalenda waliita ya kiraia. Hiyo kalenda ya kiraia huku kwetu ilikuwa mwezi wa 9 na wa 10. Na katika kalenda ndio utakuta ulikuwa mpaka mwaka mpya, lakini kulikuwa kalenda ya kidini. Hiyo kalenda ya kidini kule kwao ilikuwa mwezi wa Nisan. Nisan huku kwetu ni kama mwezi wa 3 na wa 4. Sasa hiyo kalenda ya kidini ndio hiyo ambayo iliadhimishwa Pasaka. Ndio ilikuwa mwanzo kalenda yao, maana Pasaka ndio ilikuwa kama mwanzo wa mwaka kwao.
Okay.
Kwa sababu hiyo ndio ilikuwa kalenda ya dini. Na huku kwetu tunaadhimisha mwezi wa 3 na wa 4.
Kwa hiyo kwa sasa hivi kwa Wayahudi huu ni mwezi wa Nisan
Tunaingia sasa mwezi wa Nisan kwa Wayahudi, kwa sababu tuko mwezi wa 3, tunaingia Pasaka sasa.
wa Pasaka. Okay.
Labda niwe na swali kidogo hapa kwenye kalenda hii ya Kiyahudi pamoja na kuhusiana na habari ya Pasaka. Tunakuja kuona mara nyingi sana huwa tunapata changamoto kubwa sana katika habari ya mpangilio huu wa tarehe hizi za Pasaka pamoja na sikukuu nyingi sana ambazo zinakuwa ni sikukuu za kiimani. Tunapata changamoto hasa kwa watu wa imani zingine wasioamini katika hizi sikukuu. Kuna maswali yanayokuja kuhusiana na habari ya kwa nini hizi tarehe huwa zinabadilika badilika. Kuna wakati ambako utapata labda mwaka jana tulisherehekea Pasaka labda mwezi wa 4 tarehe 14, labda mwaka huu tunasherehekea labda tarehe 9 mwezi wa 4.
Sawa.
Kwa hiyo kuna changamoto gani ambayo huwa inatokea katika mabadiliko ya hizi tarehe?
Ndio, changamoto ni kwamba unajua kila mwaka unakuwa na mabadiliko ya siku. Kuna mwaka wa siku 360, kuna mwaka wa siku 365.
Na tano.
Sasa ikishakuwa hivyo moja kwa moja kutakuwa wakati mwingine unakuwa mwezi wa 3, wakati mwingine unakuwa mwezi wa 4.
Okay.
Yaani hamna namna yoyote ambayo labda tungeweza kuhesabu kwamba baada ya tukio fulani tuhesabu siku ngapi hadi kufikia Pasaka. Nikiwa na maana kwamba kama kweli mwaka unabadilika, ndio kama jinsi ambavyo tunajuaga habari za sikukuu ya Pentekoste. Tunajua huwa ni siku 50 baada ya nini? Ya Pasaka.
Ya Pasaka, yes.
Kwa hiyo tunajua kabisa kwamba haijalishi itakuwa ni tarehe ngapi, lakini tunachojali kwamba ni baada ya siku kadhaa.
Baada ya siku 50. Yeah.
Kwa hiyo labda kama kungekuwa na uwezekano wa kuhesabu labda majuma ama kuhesabu siku, huoni kidogo mwalimu labda ingeepusha hii changamoto ambayo tuko nayo ambayo tunaambiwa labda hatuna tarehe maalum?
Ndio, tatizo sio tarehe. Tatizo sio tarehe. Sisi hatuabudu tarehe, hatuabudu mwezi.
Sawa sawa.
Lakini tunaabudu kile kitu ambacho kilifanyika kipindi kile. Hata kama ingekuwa mwezi gani, lakini tunaangalia ni tendo gani ambalo lililotendeka.
Tendo gani lililofanyika? Sawa sawa.
Lakini ukiangalia mwezi utakuwa kama mtu ambaye anaabudu mwezi.
Sawa sawa.
Okay.
Ukiangalia tarehe utakuwa kama mtu anaabudu nini tarehe, lakini sisi tunaabudu yule ule aliyefanya kile kitendo, alifanya nini, kulitendeka nini. Unaona? Kwa hiyo tuzingatie sana habari za mwezi, za tarehe. Tunaweza kuwa kama watu tunaabudu nini? Sanamu.
Sanamu.
Kumbe tunachokiabudu ni kile ambacho kilitendeka, lile tukio ndio kubwa zaidi.
Labda kabla ya kwenda mbele zaidi ni kurudishe nyuma kidogo wakati ambako umejaribu kufafanua kuhusiana na Pasaka. Tunapoangalia hapo zamani ama jinsi ambavyo umetupa historia ya Pasaka, umejaribu kufafanua kwenye sehemu mbili ama tatu kuhusiana na maana ya Pasaka. Kwa sasa kuna injili nyingi sana ambazo zinahubiriwa kuhusiana na Pasaka. Na kwa bahati mbaya sana kuna injili zingine ambazo zinahubiriwa tofauti kabisa na vile ambavyo ilivyokuwa Pasaka halisi. Kwa maana nyingine, kabla hatujafika mbali zaidi, katika maana halisi ya kiroho, ni nini ambacho unaweza zungumzia kuhusiana na Pasaka ili kuweza kumsaidia mtazamaji wetu anayetufuatilia anapokutana na injili yoyote ambayo inaleta maana tofauti kuhusiana na Pasaka, ni jambo gani ambalo anapaswa atembee nalo katika maana halisi ya Pasaka?
Sawa. Nimesema kwa Wayahudi walikuwa nakumbuka jinsi ambavyo Mungu aliwakomboa kutoka Misri. Lakini vile vile sisi hatuwezi kukumbuka tena kutoka Misri kwa sababu Pasaka, lengo la Pasaka kubwa ilikuwa inalenga Yesu. Kwa sababu utakumbuka waliambiwa watoe mwana kondoo, na baada ya kutoa mwana kondoo achinjwe, alafu ile damu ndio ifanye kazi. Kwa hiyo tunapoongelea mwana kondoo ulikuwa unalenga nani?
Yes.
Kristo na damu yake. Kwa sababu Biblia inasema kwamba pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo la nini? La dhambi. Kwa hiyo tunapoongelea Pasaka ni kwamba tunalenga kazi ambayo Yesu alifanya. Na unajua Mungu alifanya mambo ya ajabu sana, kwa sababu siku ile ile ya Pasaka ambao walikuwa wanaadhimisha ndio siku ambayo utakuta Bwana Yesu naye alifanyaje? Alifufuka. Kwa hiyo vikawa vitu viwili ambavyo vimefanyaje? Vimekuwa pamoja. Kwa hiyo sisi tunapoangalia Pasaka hatuangalie katika mlengo ule wa Kiyahudi. Tunaangalia sasa Yesu Kristo ambaye amekuja kutukomboa kutoka katika maisha ya dhambi na kutuingiza katika maisha ya roho.
Labda samahani kidogo mwalimu, hapo umegusa sana masuala ya mwanakondoo na damu.
Mm.
Hebu tuanze kwa hii swala la mwanakondoo. Wewe kwa ajili gani asingekuwa hata mbuzi, beberu au asingekuwa mnyama mwingine lakini awe mwanakondoo?
Sawa. Katika Pasaka Waisraeli walikuwa na hatua zao za Pasaka, zile hatua za Pasaka. Na ukiangalia kwa nini wanasema mwana kondoo, sio lazima mpaka atoe kondoo, kwa sababu walitoa na mbuzi. Lakini vile vile utakuta katika sadaka zao kuna watu wengine ambao hawakuwa na uwezo. Kitu ambacho walichotafuta zaidi ni damu. Lakini unapoongelea kondoo ni ile tabia ya kondoo.
Okay.
Unaona, ina tabia ya unyenyekevu, ya utii. Unaona?
Mm.
Ndio maana wanalinganisha Bwana Yesu na nini? Na kondoo.
Mm.
Lakini vile vile ukiangalia katika Mwanzo, wakati ambapo Mungu alimwambia Ibrahimu atoe amtolee mwanaye, hakika tunaona jinsi ambavyo Ibrahimu alivyomwandaa mtoto, wakakusanya kuni, wakaenda. Walipokuwa njiani, kuna swali ambayo Isaka aliuliza baba yake katika ile Mwanzo 22.
Mm.
Akauliza, baba, kuni zipo, kisu ninacho, lakini yuko wapi mwana-kondoo?
Mm. Mwanakondoo.
Mwanakondoo.
Mm.
Unaona, hilo ni swali kubwa sana.
Sawa sawa.
Yuko wapi mwana-kondoo?
Mwanakondoo.
Basi muoni.
Mm.
Na kuni hizi tayari tunaenda, lakini sioni.
Mm.
Kwa hiyo unapoangalia hilo swali lilikuja kujibiwa katika Agano Jipya.
Mm. Sawa sawa.
Okay.
Na mtu wa kwanza kulijibu ni Yohana Mbatizaji, wakati ambao alikuwa na wanafunzi wake na Yesu anapita akasema, tazameni mwana kondoo wa Mungu aziondoae dhambi za ulimwengu.
Mhm. Mm. Sawa sawa.
Okay.
Kwa hiyo tukapata jibu.
Mm.
Kumbe sio kondoo huyu ambaye tunamuona, kumbe ilikuwa namlenga nani? Yesu Kristo, ambaye kwa damu yake atakuja kuokoa ulimwengu.
Sawa sawa.
Okay.
Na tumezungumzia habari ya mwanakondoo. Labda kama jinsi ambavyo tumesema kwamba hapana ondoleo la dhambi pasipokuwa na damu.
Damu.
Sasa kama jinsi ambavyo alikuwa amejaribu kuzungumza ama kuuliza Pastor Kevin kwamba kwa nini isiwe mnyama mwingine ikawa kondoo, na umejaribu kufafanua vizuri kwamba kwa sababu ya sifa na tabia za kondoo. Kuna sehemu tofauti tofauti kwenye maandiko yanapojaribu kuzungumzia tabia za kondoo pamoja na mbuzi kwa pamoja, na kuna mahali nyingi kwenye maandiko yanajaribu kutofautisha mbuzi na kondoo. Sitaki sana kwenda kule kwenye habari ya mbuzi kwa sababu sio kusudi na mada ambayo tuko nayo, lakini nataka nijaribu kuzungumzia katika habari ya damu. Ingekuwa vipi kama angeondolewa mnyama mwingine kwa namna ya kutoa damu? Unazungumziaje kuhusiana na habari ya damu katika mahusiano ya Pasaka?
Sawa. Nashukuru sana. Unajua, ukisoma katika kile kitabu cha Walawi utaona kuna wanyama wengine ambao walikuwa najisi
Mhm. Mhm.
Okay.
na kisingetolewa kitu ambacho ni najisi.
Mm.
Na utaona hata zile sheria za yule kondoo ambaye alitolewa alikuwa na sheria zake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunapoongelea kondoo, maana yake ni tabia zake, ni tabia yule mnyama.
Mhm. Mm.
Uliongelea habari za mbuzi.
Mm.
Ukisoma katika kile kitabu cha Mathayo, Biblia inasema kwamba Bwana atabagua kondoo na nini
Mm.
Na
na
Na mbuzi.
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 Yeah.
Unaona?
Mathayo 25.
Mm.
Tayari utaona tayari hapo kuna utofauti ya kondoo na nini na mbuzi.
Na mbuzi.
Na tunapoangalia zile tabia za kondoo zilikuwa na lenga Bwana Yesu.
Mm.
Na ndio kwa maana katika ndege ambao na wenyewe waliambiwa watolewe ni njiwa.
Mhm.
Unaona? Kwa nini njiwa? Kwa nini wasichukue kunguru?
Kunguru.
Mm.
Kwa nini wasichukue kingine?
Mm.
Kwa hiyo walikuwa wanaangalia zile nyama ambazo zinamlenga Kristo, ambazo zina tabia ambazo zinafanana na Yesu Kristo.
Na Kristo. Mm.
Okay.
Ya, labda mimi niendelee kuongeza swali pale kwa sababu tunaendelea kuzungumzia kuhusiana na Pasaka. Unapozungumzia Pasaka kuna baadhi ya imani ambazo tunapoikaribia Pasaka watu huwa hawachinji wala hawali nyama, wakihusisha Pasaka pamoja na habari ya kula nyama. Na kuna wengine huwa ndio tunaponea hapo kwa sababu wanapoacha kula nyama sisi tunakula nyama.
Hapo.
Sasa sijajua ni kundi gani ambalo linasimama katika msimamo ulio sahihi kati ya wale ambao huwa wanachagua kula nyama kipindi cha Pasaka na kuna wengine wanasema kwamba hapana, haturuhusiwi kula nyama wakati wa Pasaka.
Sahihi.
Sawa, hilo hatuwezi kuhukumiana kuhusu kula nyama,
Au kutokula nyama.
Au kutokula nyama.
kutokula nyama.
Mm.
Sisi kama vile nilivyosema, Pasaka yetu ni Yesu Kristo.
Mm. Yes.
Na sisi tunampataje? Tunamla wakati tunashiriki meza ya Bwana.
Meza ya Bwana.
Okay.
Nyama ni mambo ya kimwili, lakini si Pasaka yetu tunaishiriki kiroho, kwa sababu alisema kwamba yeye ndio kondoo wa Pasaka ambaye tayari ameshafanyaje?
Mhm. Mm.
Ameshatolewa. Ukishamwamini Kristo moja kwa moja unakuwa tayari kumla, kula damu yake, kunywa damu yake na kula mwili wake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hiyo mambo ya kula nyama ni mila na desturi, ni dogma, tunaita dogma za makanisa au taratibu za makanisa, hazihusiani kabisa na
Sawa sawa. Mm.
Na
Injili.
Mm.
okay.
Nikitaka kusimama na mtu na kuizungumzia Pasaka katika habari ya maandiko, ninaweza kutumia andiko gani ambalo limeibeba maana halisi ya Pasaka kwa ufupi tu?
Sawa. Ukisoma katika Wakorinto wa kwanza,
Mm.
katika Wakorinto wa kwanza nisomee hapo sura ya 5 mstari wa 7 hadi 8.
Wakorinto wa kwanza
Wakorinto wa kwanza
Sura 5.
sura ya
ya 5 anza mstari wa 7.
mstari wa 7. Biblia imeandika ikisema, jitakaseni mkatupe mbali chachu ya kale, ili mpate kuwa donge jipya lisilotiwa chachu kama mnavyopaswa kuwa, maana Kristo Pasaka yetu amekwisha tolewa kuwa sadaka. 8. Basi tufanye karamu hiyo si kwa chachu ile ya kale, chachu ya ubaya na uovu, bali kwa mkate usiotiwa chachu, mkate wa usafi na kweli. 9. Niliwaandikia katika barua, niishie hapo.
Imeishia hapo tu.
Sawa sawa.
Unaweza kusoma hata katika Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18. Petro wa kwanza 1:18.
Petro wa kwanza.
1:18.
Okay, Petro wa kwanza 1:18. Nayo Biblia inasema 1:18, maana mnajua kwamba ninyi mlikombolewa katika mwenendo wenu usiofaa ambao mliopokea kutoka kwa wazee wenu, lakini hamkukombolewa kwa vitu vyenye kuharibika, kwa fedha na dhahabu, bali kwa damu ya thamani ya Kristo, ambaye alikuwa kama mwanakondoo asiye na dosari wala doa.
Amen. Amen.
20. Ama niishie pale.
Ishia hapo.
Asante.
Amen.
Kwa hiyo maandiko ni mengi.
Kabisa, kabisa.
Okay.
Maandiko ni mengi sana. Ukienda katika Isaya ile 53 utaona maandiko yanayolenga habari za Pasaka. Kwa hiyo Pasaka ni sikukuu kubwa kwetu kwa sababu inatuonyesha jinsi tumekombolewa, lakini vile vile inatuonyesha vile ambavyo Kristo alivyokufa na kufufuka.
Ni samahani kidogo nirudi kwenye maana ile halisi ya Pasaka kule. Kuna kitu ambacho nataka mwalimu tusaidie katika mitazamo ya sasa. Wao walipaka damu katika mimo ya milango yao, na malaika alipopita usiku na aliruka nyumba ambazo zimepakwa damu, na ilikuwa ni damu ya mnyama. Kwa sasa tunahitaji kuwa na ulinzi wa namna hiyo. Kila mtu anayeamini anahitaji kuwa na ulinzi wa namna hiyo. Tunakwenda kuchinja kondoo tena kuipaka kwenye milango kwenye mimo ya milango yetu.
Miimo ya milango.
Asante sana kwa swali. Kama vile nilivyosema, kondoo ilikuwa inamlenga Yesu. Na ukisoma katika mambo ya Walawi utaona wale watu walikuwa wanatoa kondoo, wanatoa dhabihu, lakini kitu kikubwa pale ni damu. Na katika Agano la Kale damu ilikuwa inafunika dhambi, haikuondoa, ilifunika. Na ilikuwa inalenga nani? Kristo. Kama damu ya Agano la Kale ilifunika, ya Bwana Yesu ilifanyaje? Iliondoa. Kwa hiyo dhambi ya Agano la Kale haikuondolewa. Ilikuwa kama vile mwanamke mtoto wa kinya anachukua mchanga anafunika, bado harufu ipo.
Anafukia. Sawa sawa.
Lakini Bwana Yesu alipokuja kwa damu yake, kama vile Waebrania alivyosema, kwa damu yake aliondoa. Kwa hiyo leo sisi hatuna haja tena ya kuchukua damu ya mbuzi, ya kuku, haipo. Kwa sababu damu ya Bwana Yesu yenye thamani, yenye thamani ameshaitoa, imeshamwagika kwa ajili yetu.
Sawa sawa. Amen.
Letu sisi tukimwamini Kristo moja kwa moja tunaipaka ile damu kwenye miimo ya mioyo yetu moja kwa moja, na hapo tutapata ukombozi.
Langu la mwisho kabla sijarudisha kwa mchungaji Kevin hapa, tunaelekea kwenye Pasaka.
Tunaelekea kwenye Pasaka na nilikuwa natamani sana utoe neno moja ama utoe ujumbe mfupi kuelekea Pasaka hii ambayo iko mbele yetu kwa kila Mkristo ambaye ama kila muamini na mtazamaji yote ambaye atafuatilia kipindi hiki. Una nini ambacho unataka kumwambia kuelekea kwenye hii Pasaka? Kwa sababu imekwisha kuwa kama ni desturi, imekwisha kuwa kama ni taratibu kwamba mwaka huu tutafanya Pasaka, mwaka utakuja tutafanya Pasaka nyingine, na mwaka utakaokuja tutafanya Pasaka nyingine. Ni nini ambacho najaribu kuambia watazamaji wanaotufuatilia kuelekea kwenye hii Pasaka?
Lakini pia samahani kwa kujazilizia hapo, na hata yule ambaye hajawahi kuamini kabisa katika Pasaka pia ni kitu gani pia tunaweza tukasema kwa ajili yake?
Sawa, asante sana.
Karibu Mungu.
Kitu ambacho nataka kusema ni kwamba tunaelekea Pasaka. Na unajua Pasaka ni wakati wa ukombozi. Sisi leo tunasherehekea Pasaka, kufa na kufufuka kwa Bwana Yesu. Lakini kumbuka kuna neno moja Bwana Yesu alilolisema katika wakati wa Pasaka, katika wiki ya Pasaka, wakati ule ananawisha wanafunzi wake miguu, anawaosha miguu. Alisema, nimewapeni amri mpya. Nimewapeni amri mpya, mpendane.
Mpya.
Sasa hebu jiulize kwanza, hivi anaposema nimewapa amri mpya mpendane, kweli hiyo ni amri mpya? Kupendana ni amri mpya?
Hapana.
Kwa sababu kuna wakati mwingine yule mwanasheria alimuuliza, ni amri ipi iliyo kuu? Akasema ni mbili. Moja, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili yako yote na kwa nguvu zako. Lakini ya pili inafanana na hiyo, mpende jirani yako kama nafsi yako. Sasa wakati Bwana Yesu anawaambia kwamba nimewapeni amri mpya, sio mpya kivile, ni mpya kwa nini? Kwa sababu Bwana alitenda kitendo cha ajabu wakati ule.
Yes.
Kwa sababu kuosha miguu ya watu ilikuwa tendo duni, tendo la watumwa ambaye Myahudi asingelifanya.
Sawa sawa.
Lakini Bwana Yesu anachukua, ananawisha wanafunzi wake, anasema nimewapeni amri mpya. Alikuwa anamaanisha nini? Kitu ambacho kinafanyika na watumwa, mimi nimekifanya leo na ninyi nendeni mfanye hivyo hivyo. Alitaka kutufundisha kwamba tunapoingia katika kipindi cha Pasaka tuwe watu wa kupendana sisi kwa sisi.
Kwa sisi. Amen.
Kwa maana ukisoma katika Yakobo sura ya 2 mstari wa 8, Biblia inasema kwamba kupendana sisi kwa sisi ni sheria ya kifalme.
Amen. Amen.
Ni sheria gani?
Ya kifalme.
Ya kifalme. Inamaanisha ni sheria ambayo lazima uheshimu. Kwa hiyo tunapoingia katika Pasaka, watazamaji, nataka kwanza tuonyeshe upendo wako na mtu mwingine.
Amen.
Upendo sisi kwa sisi. Kwa sababu ndio Yesu alisema nimewapeni amri mpya. Imekuwa mpya kwa sababu Kristo amefanya kitendo ambacho ni tofauti, ambacho cha kudharaulisha amekifanya.
Amen.
Na wewe leo unapoingia kwenye Pasaka, cha kwanza andaa moyo wako kupendana na ndugu.
Amen.
Kwa sababu tunaposema kupendana kwa ndugu ndio ile naita amri ya kifalme.
Amen.
Ndio inaitwa ni amri ya kifalme. Kwa hiyo usiingie tu Pasaka kwa sababu unaenda kukula chakula, utaenda kuchinja mbuzi, utaenda, wengine wanaenda mpaka mabichi. Sisi andaa Pasaka yako kwa ajili ya upendo. Na hata hivyo ni upendo mkubwa ambayo Kristo alionyesha.
Amen.
Aliacha utukufu mbinguni akaja akafanyika kama mwanadamu, akakubali kifo cha mauti, tena msalaba, kitu cha ajabu.
Akaja.
Amen.
Na wewe unapoingia kwenye Pasaka usichukulie mizaa, ichukulie kwamba ni wakati mzuri, wakati wa kujitakasa, wakati wa kupendana, wakati wa kuachana na dhambi, ili upokee Bwana Yesu ambaye atafufuka katika maisha yetu.
Amen.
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 Mpendwa mtazamaji, huyu tuliokuwa naye ni mgeni wetu ambaye ni Mchungaji Faliala. Ametueleza maana halisi ya Pasaka, lakini ametufafanulia kuhusiana na kalenda ya Wayahudi, chanzo cha Pasaka na mpaka leo hii kwa ajili gani tunaadhimisha Pasaka. Lakini amehitimisha Pasaka ni upendo wa Kristo, ambao katika huo upendo wa Kristo ni amri ya kifalme ambayo mimi na wewe tunapaswa kuwa nayo wakati wote. Labda kwa kumalizia tu Mwalimu Faliala, Umetueleza maana ya Pasaka, umetuambia vyote. Yamkini pia kuna watu watakuhitaji labda uje kufundisha semina za Pasaka. Kuna watu watakuhitaji pia labda kwa masomo zaidi na zaidi. Je, tunaweza kukupata wapi? Umetueleza pale awali kwamba ni mchungaji wa kanisa la Pefa Gungu, lakini pia kwa namba za simu labda na mengineo. Karibu sana.
Asante sana, asante sana. Mimi kama vile nilivyotambulisha majina yangu, lakini napatikana hapa Ltcc kama mwalimu wa chuo. Vile vile niko Pefa Gungu mkabala na Juve, lakini kwa namba zangu za simu ni 0768 032 959. Nyingine 0755 166 312. Karibuni sana na Mungu awabariki.
Amen.
Amina.
Amen.
Pendwa mtazamaji, kabla ya kumalizia, mwalimu mwingine analo neno la kukushukuru zaidi, lakini pia analo neno la kukuaga. Hivyo acha mwalimu mwingine ajimwae na ubarikiwe zaidi. Karibu mwalimu.
Mimi ni kushukuru sana kwa kuwa umeacha mambo yako yote na umetumia dakika hizi chache kujifunza pamoja nasi kuhusiana na Pasaka. Tunashukuru Mungu kwa neema ya kumpata mwalimu ambaye ametufundisha vizuri sana siku ya leo. Binafsi nimejifunza mambo mengi na ninatumaini pia na wewe umejifunza mambo mengi. Niendelee kusitu, endelea kusubscribe lakini like channel hii ya Sauti ya Uzima. Kama una maoni, una ushauri pamoja na maswali, unaweza ukatuachia kwenye comment au kutuma kwenye email yetu ya sautiyauzima2023@gmail.com. Pia tunapatikana kwenye Facebook page ni Sauti ya Uzima. Mungu akubariki sana.
Amina. Mungu akubariki sana. Kama ilivyokwisha kusema, usiache kusubscribe, usiache kulike. Barikiwe. Mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi kijacho. Ubarikiwe sana. Amina.
Amen.
Amen.